Ijue historia na chanzo cha kundi au jamii ya mafuvu na mifupa, yaani Skull and Bones. Skull and Bones ni secret society kama zingine, mfano Mafia, Freemason na Illuminati. Inawezekana kabisa ukawa haujui vema kama unavyojua Freemason na Illuminati, kwa vile si maarufu sana Afrika. Basi fuatana nami hadi mwisho wa makala hii adhimu kabisa nikufahamishe. Mnamo tarehe 10 mwezi wa pili 2017 ilikuwa ni siku ya kutimiza miaka 100 tangu kifo cha Geronimo ambaye alikuwa ni shujaa kutoka jamii ya Apache. Hawa Apache ni mashujaa wa Wahindi wekundu au wakazi asilia wa taifa la Marekani maarufu kama Red Indians. Ndugu mmoja katika jamii hii alifungua mashtaka akiwashtaki Skull and Bones, jamii asili ambayo ilianzia katika chuo kikuu cha Yale huko Marekani, kuwa ilihusika na kuiba mabaki ya mifupa ya shujaa wao Geronimo. Miaka mingi imekuwa ikipigiwa kelele jamii hii ya Skulls and Bones kuwa inashikilia mabaki ya Geronimo ikiyatumia kwa shughuli zake za kiimani na ibada. Harlin Geronimo, kitukuu cha shujaa Geronimo, mwenye umri wa miaka 61, anasema, naamini kabisa toka moyoni mwangu kuwa roho ya Geronimo haikuachiliwa, akiwaambia waandishi wa habari waliokusanyika wakifuatilia tukio hili lililohusisha jamii ya Skull and Bones. Inasemekana kuwa wakongwe kama Prescott Bush ambaye ni baba wa aliyekuwa Rais W. Bush na babu wa George W. Bush, huyu na wenzie wengine wanachama wa Skull and Bones walichimba mabaki ya Geronimo toka kaburini mwaka 1918, wakaiba fuvu la shujaa huyu na mifupa miwili na mavazi yake ya kivita kutoka katika kaburi lake huko Fort Sill. Jamii hii ikachukua mabaki haya na kuyaweka katika makao yao makuu ambayo yalikuwa yameanzishwa toka mwaka 1832. Kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na kundi hili au jamii hii. Inasemekana hawa ndio waliohusika na utengenezaji wa bomu la nyuklia mpaka kuuawa kwa JF Kennedy, ingawa pia inasemekana kuwa bwana JF Kennedy alikuwa anafahamu kabisa juu ya kifo chake. Ni kundi ambalo nchi za huku kwetu halifahamiki sana na watu wengi, lakini kwa Ulaya na Marekani ni kundi linalojulikana sana, kwani ni kundi kubwa na la kutisha sana. Ni kundi lenye viongozi wakubwa sana duniani, likihusishwa na miaka ile ilipokuwepo kundi la mafia kuwa hili ni kundi la mafia la kimataifa. Wanachama wake wanapatikana katika vyuo vikuu mbalimbali duniani hadi kufikia vyuo vya kawaida. Skull and Bones wamehusika na kuendesha utajiri wa Rockefeller na familia ya Ford, pia kujihusisha na CIA, American Psychological Association, Baraza la Mahusiano ya Kimataifa na pia baadhi ya makampuni makubwa ya sheria ya kimataifa. Mwaka 2004 wakati wa uchaguzi mkuu wa urais wa Marekani, waliokuwa wagombea wa Republican na Democratic walikuwa ni wanachama wa jamii hii. John Kerry alipoulizwa jambo hili alijibu kifupi tu kuwa ni siri na siwezi kuzungumzia jambo hilo. Wakati George Bush naye pia alipata kulizungumzia hili kwa hali ya kutokutaka liendelee kuwa gumzo, hivyo alilipotezea kiaina. Uhusika wa watu katika jamii hii ni wasiri sana. William Russell alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Yale. Huyu ndiye alianzisha jamii hii ya kishetani yenye nguvu kubwa baada ya kuwahi kukaa Ujerumani akiwa mwanachama wa kundi moja la siri sana duniani likiwemo kundi la Illuminati. Russell aliporudi Marekani akiwa amedhamiria kabisa kuanzisha jamii ya siri ya aina yake, na akamwambia Alfonso Taft ambaye mtoto wake baadaye alikuja kuwa rais wa Marekani, William H. Taft, kuwa mmoja wa wanachama wa kundi hili la Udugu wa Kifo, yaani The Brotherhood of Death, ambalo baadaye ndio likaja kufahamika kuwa ni The Order of Skulls and Bones. Wanachama walikuwa wakimwabudu Elojia. Huyu ni mungu ambaye inasemekana alikuwa na nguvu za kufanya mtu awe na nguvu ya kuongea mbele za watu na kukubalika, kutukuzwa na kuwa mwenye umiliki wa dunia. Jamii ya Skulls and Bones ilianzishwa chuo kikuu cha Yale ambacho ni cha tatu kwa ukubwa na uzito huko nchini Marekani, kwa maana ya kuwa ni chuo cha zamani sana. Katika namba ya vyuo vya zamani Marekani kinashika namba 3.
Jamii hii imekuwa na ibada zake na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa na alama zao pamoja na nyoka na kutoa sadaka zao kwa miungu wao. Wanachama wa kundi hili la kutisha na kuogofya hupatikana kwa njia asiri sana na wala huwezi kuona matangazo au mtu akijitangaza kuwa yeye ni mwanachama wa kundi hili. Mwanachama mpya aliyepatikana kwa njia za siri sana hupelekwa sehemu ya ibada yao kwa ajili ya kufanyiwa ibada ya kuapishwa kuwa atakuwa mwanachama mwaminifu mpaka kufa na hatatoa siri za kundi au jamii hiyo. Mara nyingi watu wamekuwa wakisikia sikia tu habari za Freemason na Illuminati. Kundi hili la Skulls and Bones ni kubwa sana na lenye nguvu kubwa sana kiuchumi na kiutawala duniani. Pia watu wa kundi hili wana nguvu kubwa za ushawishi kwenye jamii zao na hata nje ya jamii zao. Umakini wao wa hali ya juu umewafanya waendelee na shughuli zao kimya kimya pasipo kujulikana sana kama yalivyo makundi mengine. Na bado limekuwa likihusika sana katika makundi mengine kwa nia ya kujitanua na kujipa nguvu zaidi. Wanachama wa kundi hili wanatajwa kuwa wanasiasa, wanamichezo mbalimbali, wasanii, matajiri, watu maarufu na wenye elimu kubwa kabisa wanaotegemewa na jamii. Basi hiyo ndio jamii ya Skulls and Bones ambao wanafanya shughuli zao kwa siri sana na kwa Afrika si maarufu sana kama huko Ulaya. Basi kwa makala mbalimbali usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.